Serikali ya Rwanda imethibitisha kuwapokea wahamiaji wa kwanza waliofukuzwa kutoka nchini Marekani kufuatia makubaliano mapya kati ya mataifa hayo mawili. Kundi la kwanza la watu saba liliwasili mjini Kigali katikati ya mwezi wa mnane, ikiwa ni sehemu ya mpango unaotarajiwa kuona Rwanda ikiwapokea jumla wahamiaji 215 kutoka Marekani. Msemaji wa serikali ya Rwanda, Yolande Makolo, alithibitisha kuwasili kwa kundi hilo na kueleza kuwa wahamiaji hao wanapatiwa huduma muhimu kwa msaada wa shirika la kimataifa. Aliongeza kuwa shirika la kimataifa la uhamiaji pamoja na maafisa wa huduma za jamii nchini Rwanda wamekuwa wakiwafuatilia na kuwapatia msaada. Kwa mujibu wa taarifa kutoka serikali ya Rwanda, kati ya wahamiaji saba wa kwanza, wanne wameeleza nia yao ya kutaka kubaki RWANDA na kuanzisha maisha yao mapya huko huko, huku watatu waliosalia wakionyesha nia ya kutaka kurejea katika nchi zao za asili. Makubaliano haya ni sehemu ya sera ya serikali ya Rais Donald Trump ya kushughulikia masuala ya uhamiaji, ambapo Marekani imeingia mikataba na baadhi ya nchi za Afrika kuwapokea wahamiaji wasio na hadhi ya kuishi nchini humo. Mbali na Rwanda, nchi nyingine ziliripotiwa kuwa na makubaliano kama hayo ni pamoja na Uganda, Eswatini na Sudani ya Kusini. Chini ya mkataba huu, Rwanda inawapatia wahamiaji hao mafunzo ya ufundi stadi, huduma za afya, malazi ili kuwawezesha kujitegemea na kuchangia katika uchumi wa nchi. Hata hivyo, taarifa kuhusu uraia wa wahamiaji waliofukuzwa hazijawekwa wazi. Hazijawekwa wazi bado na serikali ya Rwanda. Wakati serikali ya Rwanda imekuwa wazi kuhusu makubaliano hayo, idara ya mambo ya nje ya Marekani haijatoa maelezo ya kina, ikiwaelekeza waandishi wa habari kwa serikali ya Rwanda kwa ufafanuzi zaidi.